Watch out, little bitch. Watch out, little bitch. Hey, watch out, little bitch. You getting mad? You getting mad. I'm getting rich. You getting mad? You getting rich. Yeah. Watch out, little hoe.
Kama kawaida yetu, leo tupo mimi na wewe kwenye The Avenue magorofani kwetu hapa TBC1. Karibu sana sana. Sasa leo kabla ya kuanza kipindi, kuna video moja nataka uiangalie kwanza. Hebu angalia hiyo video kwanza.
Kaondoka.
Ndiyo kaondoka.
Ana bahati yule, hapo ashukuru leo Ijumaa. Mimi siku za Ijumaa sipendi ugomvi kabisa. Na ashukuru kingine nina ngiri.
Lakini kasema atarudi.
Alafu wewe mbona ueleweki sasa? Ah, hebu kuwa serious, funga huko.
Kwenye video hapo, huyo ni Stan Bakora, mchekeshaji ambaye ni partner kwenye kutafuta pesa, lakini pia kwenye kuchekesha Tanzania na Mkude Simba mwenzake. Movie yao mpya ambao ni part 3 na part 4 ya Shobo Dundo imetoka. Wananchi part 1 na part 2 ya kuwatosha, kaamua bwana anataka zaidi, na wao wametoa hizo hapo. Tuongee naye leo, lakini pia kwenye video yake moja ambayo video hapo watu wengi waliongelea sana wa eneo wa mitego, atuambie ilikuwaje kwenye video hiyo hapo alikuwepo. Kwa hiyo mambo mengi sana, na pia kama umetumia video kwenye WhatsApp ya kuchekesha pia tutaonesha vile vile. Kama ungependa kuja studio na kuongea na mgeni wetu wa siku hiyo, karibu sana. Cha kufanya ni kwamba wewe unatumia tu SMS kwenye WhatsApp na tuambia kwa nini uje studio, and then we good like that. Karibu sana.
Watch out, little bitch. Watch out, little bitch. Hey, watch out, little bitch. You getting mad? You getting mad. I'm getting rich. You getting mad? You getting rich.
Hiyo simu yako mwatumia wewe kwenye kuingia kwenye Instagram, kuingia kwenye WhatsApp, si Facebook.
Yeah. Watch out, little hoe.
Kuna watu wametumia hiyo simu kujirekodi na kwenye fani yetu ya comedy wakaingia na sasa hivi wana make big big money. Tumia hiyo simu yako wewe ambao unakaa nayo tu. Leo tuko na Stanley Bakora, yeye ni partner kwenye uchekeshaji na Mkude Simba. Baada ya Shobodundo 1 ukapiga 2, sasa hivi part 3 na 4 imetoka. Tuongelee kuhusu hiyo na mambo mengine mengi sana. Kaka, karibu.
Asante sana bwana.
Vipi?
Safi.
Hiyo ni mohawk, hiyo mohawk hiyo nywele, hiyo style au inaitwaje? Kiduku.
Mimi sasa sielewi inaitwaje.
Vipi ishi lakini?
Safi kabisa bwana.
Tuko tunaongea hapa, kuna kabla kwanza kipindi nikaonesha video yako ambayo ulikuwa umefumaniwa ile.
Ya.
Utumia simu ile.
Ya, nilitumiaga simu kipindi hicho wakati naanza mara kwanza nilikuwa natumia sana simu.
Yaani uanza comedy upo unatumia simu.
Nilikuwa na shoot tu nikipata idea, mwambia bwana Kitale, ni shoot mwana. Na shoot ya kiposti imeenda ndio hivyo. Mdogo mdogo. Sasa hivi kidogo tumeimprove ndio tunatumia.
Oh, unajua watu wengi wakufikiria kwamba hii simu tu ya kawaida mtu anaweza kufanya nayo kipindi kabisa kama hiyo comedy na watu wakaelewa.
Yeah. Ujue Tanzania yetu hii kila kitu hela. Sema mtu anamsubiria labda mpaka mzungu mchina afanye ndio naye aje afanye. Umeshaelewa? Leo hii jicho lako hilo ukilitoa hela.
Kwa hiyo mtu pote ulipo, unajua sasa hivi Dar es Salaam mpaka nyasi watu wanauza nyasi. Kila kitu hela.
Yeah, kila kitu hela.
Chupa zile za nini zile za nini za maji.
Za ni mwanzo tulikuwa tunafanya kama uchafu, sasa hivi watu wanaenda wanapima wanapata hela.
Mimi home pale nikiweka home chupa zangu mbili tatu pale nje, baada ya nusu saa sizioni, watu wameshachukua. Kila kitu ya.
Mimi sasa hivi hata nikinywa maji na mimi soda nachukua naweka pembeni. Najua hii baadaye siikuti.
Au ikuti.
Na nahisi kama ni mchango wangu kwa kijana mwenzangu.
Kweli kabisa.
Yeah.
Kweli. Tuseme na haso mtu wangu.
Yeah, kabisa.
Shobodundo, mmeamua mweke part 1 2 3 4.
Yeah.
No. Movie ndefu kama ya Kindi mtu wangu. Kwa nini mmeamua iwe hivyo?
Ilitokaga part 1 na part 2, lakini baada ya kutoka part 1 na part 2 watu wengi sana wakawa wanataka muendelezo. Sababu kama ikawa haikufika mwisho, hapo palikuwa pameishia patamu. Wengi wanataka muendelezo, muendelezo, muendelezo. Basi imebidi tufanye.
Na kwamba wewe unahisi kwamba labda part 4 ndio mwisho wake au mtaendelea zaidi hapo? Au ni kwamba watu watachoka labda zikiwa ziko nyingi sana. Au yeye anaingia mtu wangu na umenogewa.
Kwa sababu Watanzania wenyewe ndio walikuwa wanataka hivyo. Sababu ile ilikuwa haikufika mwisho na ilikuwa mwisho wa siku lazima upatikane mwendelezo. Kwa hiyo mwendelezo wake ndio huu, na naamini watu wataipenda sana. Kwa sababu kama waliweza kuipenda ya kwanza na haikufika mwisho, naamini hii nyingine watapenda sana 3 na 4.
Unajua kabla ya yote nitaniulize, hiyo jina Stan ni Stanley.
Yeah. Yeah, Stanley naitwa.
Stanley Yusuf, right?
Yeah, Stanley Yusuf.
Hiyo Bakora umeipata wapi hiyo? Au ina
Bakola nilipewa na Afande Sele.
kwa sababu gani?
Ah, yeye tu mwenyewe mimi kwa najitaga Stan B, kwa hiyo alikuwa akiniona ile Stan Bakora, Stan Bakora.
Wewe Stan B unajiita.
Mimi nilikuwa najiita Stan B.
Hiyo B inamaanisha nini? Au ni
Nilikuwa ile kama boy hivi. Hapo hata sikuwa sielewage ile.
Okay.
Kwa hiyo yeye akiniona tu Stan Bakora, Stan Bakora, alafu unajua mtu ambaye Tayari ashajulikana kikiongea kitu, kwa na watu wa pembeni nao wanakuwa wanakishika.
Ndio, wanakuza. Ya, kweli.
Kwa na watu nao wakaanza Stan Bakora, Stan Bakora. Mwisho wa siku hivyo hivyo ikaenda.
Okay.
Yeah.
Na lakini mpaka leo kumuuliza kwa nini kauita Bakora?
Mimi nadhani kwa ajili ya kazi.
Au mambo yako.
Hamna.
Wage leo Stan mtu wangu una kahistoria fulani.
Hapana. Mimi nadhani
Unajua mtu kama wewe superstar kwa mfano maki kaka leo asubuhi kana ku Google.
yeah.
Kwa hiyo kuna picha ambazo zinakuja zinatokea pale, okay. Au ndio sababu ya kuona Bakora, lakini wasema kwa sababu ya kazi.
Yeah, Bakora mimi nadhani kwa sababu ya kazi, kwa sababu Bakora inafahamika kazi yake.
Yeah.
Ina maana yeye aliona kwenye kazi mdogo wangu ana juhudi, acha nimpachike jina hili. Kwa nadhani kwa ajili ya kazi.
Watch out, little bitch. Watch out. Watch out, little bitch. Hey, watch out, little bitch. You getting mad? You getting mad. I'm getting rich. Rich. You getting mad?
Umeanzia kwenye simu kujirekodi mpaka watu wakaelewa sasa hivi una followers kibao Instagram, superstar.
Yeah. Yeah.
Utegemea kwamba itakuwa hivyo? Katuanza kitu mtani kama kwenye simu hivi.
Yeah, mimi huwaga naishigi kwa malengo. Pia naishigi kwa imani. Mimi nina imani tu kwamba bwana, mimi nataka siku moja nije nimiliki ile TBC. Kwa hiyo imani yangu na jitihada zangu na kumwomba Mwenyezi Mungu, naamini kabisa nitafika pale ninapopataka. Kwa hiyo wakati nafanya na fight na shoot na simu, naamini kwamba kuna siku moja nitakuja nitashoot na kamera, na kuna siku moja hichi ninachokifanya kitaniingizia hela. Hakunaga kitu ambacho hakiwezekani duniani.
Kweli malengo yako tu.
Yeah. Yeah.
Sanaa ambayo ni kila kitu kuanzia sijui michezo kwenye TV, muziki, bongo movie, bongo comedy, comedy ya bongo unavyoita wewe. Imesaidiaje kwenye kuwatoa watu ambao wanaishi ghetto bila chochote mpaka wakaja kuwa masuperstar na watu wana hela zao? Imesaidiaje? Upande wako wewe.
Tunazungumzia sanaa kiujumla, si ndivyo?
Ndio.
Mimi nasema sanaa kiujumla inasaidia watu, lakini kitu chochote heshima. Unajua kuna mtu akishakipata kitu huwa hakiheshimu. Yaani si kwa sababu anacho. Na ndio maana wengi unakuta wanaenda alafu wana drop. Kuna kudrop kwa mipango ya Mungu, lakini kama bado unaendelea kuweka jitihada katika kazi yako, mimi naamini unaweza kufanya kitu kizuri.
Yeah.
Especially mimi sanaa imenisaidia. Sasa mimi nilikuja Dar es Salaam sina sehemu ya kuishi.
Ulitokea kwa hiyo ulitokea Moro kwa okay.
Morogoro. Mimi nimetokea Morogoro, nimesoma Morogoro, kila kitu Morogoro.
Kwa hiyo na Mkude mgonjwa mkutana.
Ya, tumekutana Morogoro, lakini yeye alikabidhiwa na Sharo kule Morogoro. Mimi nilianza kujuana na Sharo kabla yake.
Okay. Kwa kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam mzee.
Ya, Dar es Salaam nimefika sina sehemu ya kuishi.
Ikaje kaje yani? Ukaishi wapi?
Ndio hivyo mdalanda kwa masela nini, siku nyingine unakuta sehemu watu wanacheza pool table, unakesha mpaka asubuhi. Wao wanajua huyu jamaa naye anapenda huu mchezo. Kumbe una yako.
Kumbe wewe unasema kuishi.
Yani kumbe wewe una sehemu ya kuishi. Kikucha tu ikifika 11, 11, 12 asema tayari unaanza mitikasi yako.
Uko paona connection na mtu yoyote. Hustle zako unafanyaje sasa? Okay, nimeamka asubuhi hapa, nianze wapi? Unajua watu wengi wapo mapashinda. Okay, mimi sina issue yote sasa hivi, nianze wapi? Wewe amka asubuhi saa 12 ulianze anzaje mpaka
Hasa 12 unaweza ukakaa mpaka saa 3 3 saa 4, unaweza kufikiria da saa hizi labda niende wapi? Kuna sehemu bwana labda wanashinda shinda wasanii nini. Naweza nikaenda pale, unajua unaweza ukatoka na kitu kimoja, yani kimoja hivi. Yaani kuna kitu huwezi kukosa. Wenyewe wanakuambia mkaa bure tofauti na tembea bure.
Ya, unajifunza. Mnamtembea bure, serious.
Na naamini mpaka sasa hivi kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza, nimeangalia wapi ambao wenzangu walikosea na mimi nipite wapi ili nifikie malengo yangu. Namshukuru Mungu at least sasa hivi.
Wewe na Mkude ikaje mkafanya kazi pamoja? Wewe na Kitale eh.
Before mimi nilikuwa na Mariam Shalo. Mariam Shalo alikuwa na plani za kutaka kunisaidia mimi.
Ah, okay.
Lakini kabla yeye kufariki alimwambia Mkude kwamba mdogo wetu huyu tumsaidie. Mkude naye akaangalia anatokea nyumbani, basi tumsaidie. Kwa hiyo kabla mimi kuanza kufanya kazi na Mkude wakati niko na Sharo, bahati mbaya marehemu akafariki.
Ah.
Kwa hiyo kufariki, tumeenda msibani kule Tanga, wakati tunarudi Kitale akaniambia usirudi Morogoro, twende Dar.
Ah, kwa hiyo mwenyewe sometimes upo unataka urudi Moro vile vile.
Nilikuwa narudi Morogoro sasa kwa sababu msiba unatokea mimi niko Morogoro, kwa hiyo nikatoka Morogoro nikaenda Tanga.
Yeah.
Kwa hiyo nikataka tena nirudi Morogoro, akaniambia twende Dar. Tukafika Dar tukaongea ongea sijui nini, bwana hivi na hivi, inabidi sasa hivi imeshatokea hali kama hii, lakini jisikie kama vile uko na Sharo hivi.
Yeah.
Nashukuru alinifariji kwa sababu mwisho wa siku mimi niliona da imeshatokea situation kama hii na huyu mtu ndo alikuwa anataka kunisaidia, ndo mwisho.
Yeah, ndio mwisho hapo.
Lakini kiukweli Kitale amepigana sana mpaka amekufikia hapa.
Najua kwenye mkamaya ya ubunifu kila mtu ana mawazo tofauti. Sehemu gani hapo wenyewe mmepishana?
Mfano, mimi naamini katika maisha hakuna binadamu yoyote ambaye anaweza kuishi na mwenzie bila kupishana.
Kweli kabisa.
Kwa sababu kila mtu ametoka kwenye familia tofauti tofauti, na kila mtu ametoka na tabia zake tofauti tofauti, na kila mtu ana mapungufu yake. Hakuna binadamu aliyekamilika.
True that, true that.
Kwa hiyo unaweza kukuta kwenye kazi hivi yani kuna muda labda mimi na shoot, unajua kuna muda una shoot alafu mwenzio labda kashachoka, kashafanya kazi nyingi. Umesha wewe unaita mzaa, labda pengine unacheka au pengine umekosea mara mbili mara tatu, inakuwa mtu anakuwa wewe vipi bwana, bora fanya hivyo zile, lakini inakuwa kikazi. Kwa hiyo mimi nakuwa naelewa da, huyu kachoka, na kwa sababu anataka kitu kizuri, maybe na mimi nimekosea, anataka aniweke sawa.
Kwenye ubunifu hamja kupishana kwamba labda tufanye kitu fulani hivi, bwana hamna watoto watapenda. Kwenye ubunifu hamja kupishana.
Inatokea. Ya, inatokea. Mara nyingi bwana tuweke kitu hichi bwana, watu ndo watapenda hapa. Ah, ngoja hiki ya bestani, mimi najua jamii inataka nini. Kama ndo unavyomjua ndugu yangu hapo kwa mbishi. Mimi najua jamii inataka nini. Ah, tuweke hichi basi baba. Sasa nisikize mimi. Ah, basi tutengeneze zote mbili. Alafu tuone. Kwa hiyo tutatengeneza zote mbili. Bwana hiki na hiki. Alafu nawapelekea wadau. Jamani, hiki na hiki hivi nzuri.
Ipi nzuri?
Sasa hapo usiombea shindwe hapo kwa mdogo.
Hawezi kuelewa.
Alafu kwa mdogo.
Watch out, little bitch. Watch out. Watch out, little bitch. Hey, watch out, little bitch. You getting mad? You getting mad. I'm getting rich. You getting mad?
Shobo Dundo 3 na 4. Tofauti yake nini na zilizopita hizo za mbele? Kwenye utamu wenyewe wa kila kitu, afu na pia na kwenye vionjo vya ndani mwe. Tofauti yake nini ambacho nyinyi mmeongezea?
Mimi naamini kitu kimoja. Waswahili wanakwambia hivi, ukiwa labda mdogo hivi unaangalia wenzio pengine wanacheza kombelela hivi. Afu angalia wenzio wanacheza kombelela. Ikifika muda wako sana wewe ingia. Ndio utaona raha yake. Umeshaelewa? Shoborunda pale ilikuwa imeishia kati. Yaani ilikuwa haina mwendelezo. Kwa hiyo sasa hivi ndio umeingia sasa ndani ucheze kwenye 3 na 4 mwendelezo wake. Mimi na imani Watanzania, mimi nawashauri kwamba wanunue kwa wingi. Lakini kitu kizuri sana tumefanya tofauti, story nzuri, production nzuri. Kwa naamini kila mtu atapenda sana sana.
Unajua Tanzania ni kubwa sana na TBC inaangaliwa nchi nzima.
Sana.
Kote mikoani imefika au itafika kote mikoani?
Mikoani imefika na naamini sehemu ambazo zijafika labda pengine nje ya nchi, na sio nchi zote, nchi zetu hizi za karibu, si Kenya, Uganda, lakini kwa sehemu mfano maybe Mombasa ishafika.
Hivi sasa hivi mnauza DVD eh? DVD na CD, si ndio?
Yeah.
Na kwa wale ambao wanakodisha inakuwa nyewe wazingui kwenye mapato yenu. Mtu anakodisha anaangalia nini yenyewe,
Lakini sisi tunaangalia tumeuza kwa sababu yule anayekodisha naye amenunua.
lakini ananunua mtu mmoja afu anakodisha kwa watu 30.
Ya, hilo ni tatizo tayari, lakini nadhani kwa waziri huyu ambaye ameingia sasa hivi naona ana mikakati mizuri ya kuendelea kudhibiti katika upande wa mauzo, na sisi tukafaidika sana kuliko hapa tulivyofaidika.
Maana wenyewe ndio mnasambaza, si ndio?
Sisi tunasambaza chini ya kampuni ya Macho Media.
Nikupa angalia Instagram yako. Hivi wewe kwenye muziki, wanamuziki una makundi kwamba labda mwanamuziki fulani unampendelea kwa mtu mwingine. Kwa mfano ulipost ya Diamond mkamsifia yeye kama muziki hivi na hivi kwamba wengine watasubiri sana. Wewe una makundi katika wasanii?
Kiukweli ya, mimi naongea ukweli, mimi nakuaga kwa muwazi.
Tuongee ukweli tu. Sio kibaya. Maana kwa mtu Simba, kwa mtu Yanga, si ndio?
Yaani kwa nini sasa niwe shabiki wa mtu afu niwe shabiki mandazi? Yaani nifiche?
Kweli.
Mimi napenda kuwa mkweli. Kiukweli tuzungumze ule ukweli kabisa. Sio kwamba naongea labda kwa sababu Diamond mshikaji wangu, ila Diamond ameifikisha sanaa yetu mbali. Umeshaona? Mimi kuna watu wa nchi tofauti naongea nao mashabiki zangu. Lakini ukiongea nao, da, Diamond alikuja huku show yake. Si ya nini? Mpaka mimi kufikia kuandika ile kitu, yani da, kuna kitu nikawa nakiona.
Ile post.
Yaani najua kabisa nikienda hapa Germany, sijui nikienda sijui wapi, nikisema nimetokea Tanzania, tayari tuna kitu cha kujivunia kwa sababu kuna mtu amenipigia kutoka Texas.
Tuda. Kaisha wakilishi.
Nilikuwa naongea naye kwenye WhatsApp call. Amenipigia ananiambia, da, Diamond, I say kiboko.
Kakaza.
I say kiboko. Yaani nyie Tanzania sijui. Yaani tayari alivyotaja ile Tanzania. Nimeona du.
Kweli mwana anatuwakilisha.
Kwa kaka wewe una makundi.
Mimi sina makundi.
Kwa hiyo okay, wewe unakusababu unamkubali yeye kama mwenyewe.
Mimi namkubali kila msanii. Kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, mfano Baraka the Prince anafanya vizuri.
Yeah.
Sijui nani, Rich Mavoko wanafanya vizuri. Umeshaona, ila tunaangalia nani ameifikisha sanaa yetu pale tunapotaka.
Ni mbele zaidi.
Unajua kuna kipindi ukienda labda ukienda sehemu sasa hivi, nimetokea Morogoro, utakwambia kwa Mkude Simba.
Kweli, true that, true that, true that.
Umeshaelewa? Tayari kuna kitu ameshakitengeneza.
Yeah.
Yaani kama brand yake ya nyumbani. Kwa hiyo na mimi nazungumzia nimeenda leo sijui Germany, sijui wapi. Hey, Stan Bakora, umetoka Tanzania. Diamond. I say nyie mna vipaji.
Lakini hauhisi kwamba ile post kuna maana wewe una followers zaidi ya 300,000. Hauhisi kwamba ile post kuna baadhi ya wasanii inaweza ikawaudhi kiasi, huyu jamaa anampatia msia mtu fulani kama vile sisi anatudisi. Au hauhisi kitu kama hicho? Wakati watu wengi wameiona.
Mimi bwana nasema kitu kimoja. Mimi kwenye ukweli nitabaki kusimama kwenye ukweli.
Yeah, sio.
Umeshaelewa? Kwa sababu mimi sikuandika kitu kibaya.
Yeah.
Sikuandika kwa ajili eti nimemponda fulani au nimemponda fulani. Mimi nimeandika tu, nimemwambia brother.
Japo kiana kijembe fulani. Okay, sasa akiona watu wanaona.
Brother, nimependa unachokifanya hivi na hivi, hata wasiokubali.
Kweli.
Naamini kuna siku watakubali.
Watch out, little bitch. Watch out. Watch out, little bitch. Hey, watch out, little bitch. You getting mad? You getting mad. I'm getting rich. Rich. You getting mad? You getting rich.
Mashabiki zako wewe ni watu aina gani? Unavyoona wewe, mashabiki zako wewe kama Stan Bakora.
Mwanzo nilikuwa nafikiria kwamba mashabiki wangu mimi ni watu wa hali ya chini, kwa sababu nikiamini kwamba da ninachokifanya hakiwezi kwenda hivi. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Kuna sehemu mimi nikiingia zile sehemu classic, yani uamini mpaka unaingia, hey, Stan Bakora, say. Unaona hey. Leo unaingia yani mpaka juzi kati hapa nimeingia sehemu sijashangaa, hey, Stan Bakora. Nini kiss me sir.
Kweli Stan Bakora.
Umeenda kwenye maana nyingine.
Kwa hiyo watu wanakuelewa.
Ya, nashukuru Mungu kiukweli.
Hivi hawezi kukaa siku nafikiria da mimi kutoka kule na kale kwenye pool mpaka asubuhi, sasa hivi naingia sehemu kama hizi, sehemu za kishua watu wanielewa.
Yeah.
Unaonaje yani kufikia safari yako nzima mpaka sasa hivi?
Da, kiukweli kuna muda nakaaga ndani peke yangu. Alafu namuomba sana Mungu. Namshukuru sana Mungu.
Yeah.
Kwa sababu imetokea kuna watu wanaweza zaidi yangu.
True that.
Kuna mtu mimi ninachokifanya mimi anakifanya mara 4. Na sio kufanya mara 4, mwenzangu anaongea Kiingereza, Kichina, si Kizaramo, Kiluguru. So wewe unakuja mtu unaongea Kiluguru, Kiswahili labda na Kiingereza.
Yeah.
Mwenzako anaongea lugha tofauti. Tayari huyu anaweza kupiga kazi sehemu tofauti. Kwa hiyo hichi nilichokipata sio useme kwamba eti nina miguvu, si nyota, sijui nini. No. Wakati wangu pia Mwenyezi Mungu amepanga kwamba hii ndio riziki yake.
True that. Kwa hiyo kuna shabiki wa Stan Bakora ambaye yeye ataingia hapa na sisi auza swali moja mawili afu na tumalize kipindi, au sio?
Okay.
Usiondoke.
Watch out, little bitch. Watch out. Watch out, little bitch. Hey, watch out, little bitch. You getting mad? You getting mad. I'm getting rich. Rich. You getting mad?
Stan Bakora ana mashabiki kibao sana kwenye Instagram ana zaidi ya 300,000, lakini leo tuko na mmoja shabiki yake ambaye tupo naye, yeye anaitwa Ernest. Ataongea naye maswali matatu, amuulize afu na tutaendelea kipindi. Okay, Ernest, Stan Bakora hapo huyo. Haya, muulize maswali.
Asante sana. Stan Bakora, all ni kwamba cha kwanza mimi ni mmoja wa mashabiki wako wakubwa sana. Na kufuatilia Instagram na kufuatilia Facebook.
Yeah, shukrani sana. Yeah.
Lakini mara nyingi nikikuona unakuwa na maswali, lakini I'm so happy leo niko hapa na wewe, nafikiri naweza ikawa nafasi pekee ya kuweza kuyajua maswali.
Yeah.
Cha kwanza kabisa huwa nakuona na hii alama ya rangi hapa. Nafikiri ni moja ya identity ya marehemu Sharo Milionea.
Yeah, yeah.
Rest in peace Sharo.
Okay.
Yeah.
Nice question.
Yeah, swali langu ni kwamba kwa nini ulifikiri ni identity pekee ya kuendelea kuwa nayo tofauti na vingine vyote ambavyo ulikuwa unavifanya Sharo, kwa mfano utembeaji na vitu vingine kama hivyo?
Okay.
Kuna kitu kimoja, mimi ndo mimi Sharo ndo mtu wa kwanza kuwa naye before ya Kitale. Kwa hiyo Sharo alinikabidhi mimi kwa Kitale kabla ya kufa. Kwa hiyo baada ya kifo chake kutokea, Mungu amlaze mahali pema. Kitale akasema mimi naona ungeweka hivi. Kwa hiyo yeye alifanya vile kwa sababu marehemu mwenyewe ndio alimwachia, pili amenichukulia mimi kama Sharo, yani akikuwa akiniona mimi anaona kama yuko na Sharo. Kwa hiyo ameweka hivyo kama kumbukumbu, pia na mimi mwenyewe nimeweka kama kumuenzi.
Nice, nice.
Yeah.
Swali zuri sana. Okay, swali la pili.
Swali langu la pili, labda Niende moja kwa moja kwenye tasnia ya comedy.
Yeah.
Tumeona comedian wengi sasa hivi. Nafikiri hata wewe pia. Sasa hivi ukija nafikiri kuna aina fulani ya gari kali umepaki na nini.
Yeah.
Lakini
Alikuwa hapo nafungua hapa afu kaitoa sio kwa.
lakini ukiangalia comedian au celebrities wengi sana sasa hivi imekuwa na maendeleo makubwa sana.
Yeah.
Sasa ningependa nijue strategy zipi ambazo mnazifuata sasa hivi ambazo comedian au na celebrities wengine walikuwa wanafeli nyuma. Kwa sababu ukiangalia maisha ya celebrities pamoja na comedian wengi wa sasa hivi na kipindi kilichopita, kwa sehemu kubwa sasa hivi imepiga hatua.
Yeah.
Waliopita walikuwa wanafeli wapi?
Mimi nafikiri kutojitambua, starehe wengine ndo zinawaponza. Kwa sababu ukiangalia mtu kama mimi napenda kukaa nyumbani tu. Nikitoka kwenye kazi zangu. Mimi sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote.
Pombe haunywi hata kidogo boss.
Hata kidogo. Yaani situmii
Kwa hiyo ulevi wako sasa hapo unapantisha ulevi wako wewe na gani?
mimi kikaa simu hivi kuangalia mambo ya YouTube, mambo wanayofanya wenzetu hayo. Na mimi natafuta vitu tofauti tofauti. Basi hivyo.
Au sio?
Yeah.
Anje maswali ya Ernest kwa Stan Bakora, lakini kama wewe mwenyewe ungependa kuja studio pia kuongea na mtu wetu hapa ambaye ni mgeni wetu wa siku hiyo, namba unapo chini unatupigia unatuambia, then unakuja studio. Inakuwa ni easy as easy as that, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo
Amemaliza kwanza maswali yake.
masema huyo yanatosha. Muda.
Nimekujibu ipasavyo lakini.
Fresh.
Watch out, little bitch. Watch out. Watch out, little bitch. Hey, watch out, little bitch. You getting mad? You getting mad. I'm getting rich. Rich. You getting mad?
Next week kama ungependa pia kuja studio kwetu kumuuliza mgeni wetu wa siku hiyo maswali mawili matatu, namba hapo chini, unatumia tu SMS kwenye WhatsApp unatuambia, and then tunakuja tunafanya naye, unakuja kwenye maswali mawili matatu, sio mbaya sana. Stan Bakora, kwanza unikumbushe ile nyimbo ya Nay wa Mitego ambayo ulifanya ilikuwaje mpaka ukahusishwa kwenye ile nyimbo?
Yeah. Yeah.
Maana wewe ndio kwa vile ndio mchokozi, yani unaleta faili pale nini na nini. Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye kitu, kwenye nyimbo ile?
Na mimi ni brother yangu ambaye anasupport sana kwangu mimi, yani anasupport kubwa sana tangu wakati naanza. Ile nyimbo wakati nafanyika tulikuwa wote. Kwa hivyo location watu walianzaga kushoot huko. Kwa hiyo director alikuwa amepanga vitu vyake. Nicholas alikuwa amepanga vitu vyake, kwa hiyo yeye alikuwa amepanga pale amweke mdada. Ile sehemu ambayo nimekaa mimi acheze kama secretary nini. Sasa wakati mimi na Nay tuko njiani tunaenda, tunafika pale, yule mdada si akawa amezingua nini, sijui amefanya nini, amechelewa, sijui ilikuwa. Kwa tukawa tunasubiria, tunaendelea kusubiri. Nikamwambia Nay, hivi kwa nini mimi nisishoot hapa? Ndani kuna watu kama wawili watatu pembeni wakasema, wewe utashoot utashootije? Sisi unajua masekretari wanawake ndo wanafaa sijui nini na nini. Kaambia hebu acheni mimi nishoot. Bahati nzuri Nay ananielewa vizuri, akasema huyu najua atafanya. Bahati natembeaga pia na nguo kwenye gari langu.
Okay.
Nikachukua, nikabadilisha.
Kwa hiyo mwenyewe yani wewe kuja na ile idea kutaniliza.
Faili zilikuwepo.
Okay. Lakini wewe ile comedy part ya video.
Yani faili zilikuwepo, lakini kuna vitu vile kuongezea ongezea, sijui faili la Diamond afu analika analikataa sijui nini. Hivyo yani.
Kwa hiyo inabidi uambie watu kuhusu movie yako ambayo Shobodundo.
Yeah.
Hivi last time uliwaambia, hebu waambie watu maana yake nini Shobodundo.
Shobodundo
Maana haituambia kitaa, lakini nataka wewe utuambie pia.
ni mtu ambaye anapenda shobo. Yaani shobo dundo. Yaani kashobokea dundo, aliposhobokea sasa ya yule mwenye shobo. Sio yani mtu ambaye anapenda slope.
Au sio?
Ambao ndo mimi imenikuta humo. Yaani shobo dundo amekutana na mwenye shobo zaidi yake.
Mwenye shobo zaidi yake.
Ambao ndo mimi imenikuta, nimeenda nimemfuata mke wa mtu, nimejifungia naye ndani.
Au sio? Yeah.
Kumbe naye yule bwana naye anatoka na mke wangu mimi. Naye kamchukua kajifungia mule mule ndani. Matokeo yake wote tumefungiwa ndani.
No. Na nataka kuambia washabiki zako umuhimu wa kununua nakala halisi za filamu zenu ili muweze kusupport ma artist.
Ya umuhimu wa kununua nakala hizi halisi, kwanza tunalipeleka soko letu mbali. Pia inatusaidia sisi wenyewe hata kiuchumi kwenye nchi yetu na sisi wasanii wenyewe. Kwa hivyo na washauri wa Tanzania tununue Shobodundo part 3 na 4, na kama hujaiona 1 na 2 nenda kaichukua, ila pata nakala yako halisi ikiwa inasambazwa chini ya Macho Media.
Na usikodishe, unanunua mwenyewe unatulia nao ndani.
Tulia tulia na kwa sababu naamini utaipenda, kwa hiyo utapenda kuitizama sana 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 sana.
Kweli.
Kwa hiyo kukodisha utakodisha mara ngapi?
Unarudia kitu kizuri. Umeona?
Yeah.
Alafu kitu kizuri mtu unakuwa nacho yani.
Unakuwa nacho. Au ndo tunasema wanaikodisha wanapenda slope, shobodundo na wao.
Yeah, kweli. Shobodundo.
Shobodundo.
Kaka, karibu sana bwana.
Da, asante sana brother.
Neno lolote la mwisho la kutuambia labda?
Kitu kikubwa ambacho mimi napenda kuwaambia mashabiki wangu, mimi napenda sana kuongea na vijana, especially dada zangu, kaka zangu.
Yeah, true that.
Maisha ni wewe mwenyewe unavyojiweka. Maisha unavyotaka uwe ndio utakavyokuwa. Hakunaga kitu ambacho kinashindikana duniani.
True that, true that.
Jitihada zako, kujituma bila kuchoka, kumwomba Mwenyezi Mungu, basi hakika utafika pale unapopataka.
Blessing, blessing kaka. Karibu sana.
Da, asante sana.
Sure, sure. Unajua tunapoongea na watu hapa, masuperstar wetu, vijana wetu ambao wamefanikiwa kimaisha, lengo kubwa ni kwamba kuonyesha kwamba wewe ndoto hizi ambazo watu wewe unaota ni za kweli. Muhimu zaidi ni kwamba usikate tamaa. So neno letu leo ni kwamba don't give up, mtu wangu, usikate tamaa. Keep on fighting, au sio? Haya.
Hi. Doctor, we should make a move. We're very late. Oh, doctor, when you're ready. Okay.
Nyuma ya kamera Samuel Mshana na Mauki Mboka direct show nzima, pia Ali Mkufi ambaye ndio kwenye mixer pale. Ni timu kubwa sana tunafanya hizi kazi, japo wengine hawaonekani, lakini shukrani sana sana sana. Ali njoo, Ali njoo, Ali njoo, Ali njoo akuone.
Wewe mambo endelea.
Njoo, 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 acha kuzunguka.
Ali anakuambia kipindi Picha ya bosi ninayo sema.
Wewe sikiliza wewe mwanangu endelea.
Ali anakuambia kipindi kiruka Mbagala atapokelewa kama rais.
Njoo, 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 njoo.
Harmonize.
Unaona hii ndio crew nzima, ni mmoja wa watu ambao tunafanya nao kazi hapa vijana TBC1 kama kawaida jamani, shukrani sana kwa crew nzima. Kwa mpaka next time, nilikuwa mwanangu Ali Mkufya.
Yo, bless.
Peace and love. I'm out.
Watch out, little bitch. Watch out. Watch out, little bitch. Hey, watch out, little bitch. You getting mad? You getting mad? I'm getting rich. You getting mad? Bitch. I'm getting rich. Yeah. Watch out, little hoe. My partner still smoking parole.